Hi guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya YouTube na leo tunaenda kuangalia jinsi unavyoweza kupata muonekano ambao ni simple kabisa kama mlivyoona kwenye picha hapo. So wanja tayari nimempaka na hapo na apply primer, ni MAC primer. Isugue vizuri kabisa na hakikisha imeingiliana vizuri kabisa na ngozi kabla ya kuanza kupaka foundation. So natumia hiyo hapo ni True Match Foundation namba 8, I think namba 8, I'm not sure. Nachanganya na hiyo hapo ni Bio Oil Foundation. Kwa nitaanza kupaka kwanza hii hapa True Match Foundation sehemu za macho yake, yani chini ya macho, puani na kwenye paji la uso. Hii hapa foundation ni rangi yake ni imemzidi rangi yake ya ngozi. Kwa hiyo ndio maana unaona napaka sehemu tu ambazo nitafanya highlighter hapo baadaye, then sehemu nyingine nitapaka foundation ambayo ni ya rangi yake kabisa. So unapokuwa unatumia foundation mbili, hakikisha foundation ambayo ina rangi ambayo imeng'aa zaidi unaipaka sehemu ambazo utakuja baadaye kufanyia highlighter, then foundation ambayo ni rangi yake utaipaka pembezoni mwa uso, ambazo ni sehemu ambazo kwa baadaye tutafanyia contouring. So baada ya kupaka hii hapa True Match Foundation sehemu hiyo ya katikati ya uso, nitaenda kuchukua hii hapa ni BB Foundation, naenda kupaka sehemu za pembeni sasa mwa uso, na hii hapa ni rangi yake kabisa, ni rangi ya mtu mweusi. So nita apply hivyo kwa kutumia brush kama mnavyoona. Ipake kiasi ambacho wewe unaona kwa mtu wako unaikuwa unampaka, au kama wewe mwenyewe unajipaka kwamba itatosheleza. Nitatumia brush kwanza kusambaza kabla ya kutumia beauty blender. Na nimetumia brush kwa sababu foundation zote ninazotumia leo ni nzito, kwa hiyo ni vyema ukatumia kwanza brush kwenye kuzisambaza. Baada ya hapo utatumia beauty blender kusawazisha vizuri. Hata hivyo brush ina tabia ya kutokuchukua sana kiasi kikubwa cha foundation na kubaki nayo. Kwa hiyo ni vyema ukatumia kwanza brush kabla ya kutumia beauty blender. Na unapokuwa unatumia brush hakikisha unakuwa kama unatapu kunavuta kidogo, usikwarue sana kwa sababu itaacha mikwaruzo. Na sababu nyingine ya kutumia beauty blender baada ya kutumia brush ni kuondoa hiyo mikwaruzo ambayo inakuwa imefanyaje, imeletwa na brush. So utaanza kwanza kublend hapa foundation ya chini. Baada ya hapo ndo utafuata kublend hiyo foundation nyingine ambayo umepaka katikati ya uso. So baada ya hapo kama mnavyoona nachukua beauty blender sasa na blend hapa foundation ambayo ni True Match Foundation, Lolea True Match Foundation. Nitaiblend vizuri kabisa. Baada ya hapo nitachanganya vizuri na foundation ambayo nimeweka pembeni. So unapotumia beauty blender unakuwa kama una tap tap, unabonda bonda hivi. Hapo ndo foundation yako utakuwa unaiblend vizuri kabisa na itakaa vizuri kabisa kwenye ngozi. Foundation ndo msingi kabisa wa makeup. Kuhakikisha unaiblend vizuri kabisa kabla ya kupaka kitu kingine chochote kwa juu. Nitatumia hii hapa ni Huda oh no. Nitatumia hii hapa ni Huda Beauty Pro Conceal. Nitapaka sehemu hizo hapo chini ya jicho, juu ya pua, kwenye paji la uso. Then nitatumia kwanza brush, mtindo ni ule ule, natumia kwanza brush kwenye kublend, then baada ya hapo nitafuata na nini? Na beauty blender. So iblend vizuri kabisa. Na sababu nyingine iliyosababisha nikatumia brush kwenye kublend hii hapa concealer ni kwa sababu concealer hizi zinakuwa ni nzito sana na zinawahi kukauka. Hii oh, Jesus Christ. Hii Huda Beauty concealer ina Kauka mapema. Kwa kama hutopulizia spray, then ni muhimu kwanza ukatumia brush kwenye kublend. Baada ya hapo ndio utafuata kutumia beauty blender kama hivyo hapo, kama nimetumia brush kwenye kuisambaza vizuri kabisa, afu then nitatumia beauty blender. Inakupa mwenyewe urahisi kwamba product zako ambazo unakuwa unazipaka unakuwa na uwezo wa kuziblend vizuri pasipokuwa na shida yoyote. So utablend vizuri kabisa mpaka pale utakapoona wewe mwenyewe kama product ulizozipaka usoni tayari zimekaa vizuri kama hivyo mnavyoona. Then nitafuata hatua nyingine ambayo naenda kufanya baking. Natumia powder hizo hapo mbili, zote ni banana powder. Kuna hiyo ya manjano na hiyo nyeupe. So nimechanganya mbili kwa pamoja, then naanza kupaka powder au nafanya baking sehemu zile ambazo nilifanya concealer, I mean chini ya jicho, kwenye pua, juu ya pua hapo, chini ya kidevu na kwenye paji la uso. Lakini pia kwa upande wa powder nitapaka pia na pembezoni huko kwenye mashavu. Sikupaka concealer pembezoni mwa mashavu kwa sababu uso wake tayari ni mwembamba, haina haja ya kuendelea kuuchonga sana, na ndio maana sikupaka concealer. Kwa mbadala wake nitapaka tu powder. Basi nitaiacha poda yangu huku nikiendelea na hatua nyingine za uso, kwa sababu nafanya baking na sio setting. So baking inabidi kwanza uiache poda itulie kwa muda fulani usoni, then ndio utaiondoa. So baada ya hatua hii ya baking, then nitafuata contouring. Nitatumia hii hapa ni Usha's Contour Palette. Naitumia hii hapa palette kufanya contour kwenye uso wake. Contouring kwenye uso wake. Nitatumia hii hapa powder ya pembeni ya mtu mweusi kabisa, na ndiyo hiyo nitakayotumia kuchonga uso wake kidogo, si sana. Ndio maana hata poda ninayotumia si nyeusi sana. So tunachonga sehemu gani za uso? Ni kama hizo mnazoziona. Unalinganisha kwenye sikio huku, kwamba sikio la juu unafuatanisha kwenye shavu mpaka huku maeneo ya mdomoni. Hivyo utachonga na kwenye paji la uso kama mnavyoona hivyo hapo ninavyofanya. Hakikisha unapaka poda yako hii hapo vizuri mpaka pale utakaporidhika kama uso wa mtu unempaka au kama ni uso wako umekaa poa. Aya, upande wa pua sasa sitatumia hii hapa kwa sababu kama nilivyosema si nyeusi sana. Nitatumia hii hapa ni brown, ni eyeshadow ya brown ndio hiyo nitakayoitumia kwenye kuchonga uso wake. Unaanzia juu kabisa kwenye jicho, unashuka chini hivyo. Pua inajichonga kabisa. Na unapokuwa umefanya baking kwenye uso wa mtu, unakurahisishia kujua ni sehemu gani ambazo unabidi ufanye nini, uzichonge, kwa sababu ile pale poda inakuwa imezuia sehemu ambazo inabidi usiziguse. Kama hivyo unaona kwenye pua, kama juu ya pua tayari kuna poda, pembeni yake kuna poda, ni sehemu ambazo sizigusi na sehemu nagusa tu sehemu ambayo ina uwazi, nitachonga vizuri. By the way, kama huja subscribe guys, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata video nzuri kama hizi hapa za mafundisho hivyo. Aya, baada ya hapa kuchonga pua yake sasa, nafuata natumia hapa mascara, nitatumia hapo wanja, then nitatumia na eyeliner, liquid eyeliner hii hapo mnaiona kutengeneza jicho lake. Oh. So tumeshamaliza upande wa jicho, nimefanya off camera. Nitachukua powder hii hapa, zipo kwenye hii hapo Usha's Contour Palette. Nitatumia poda ambayo imemzidi kabisa rangi, ni tofauti na ile ya mara ya kwanza. Nitarudia au nitatumia hii hapo poda I mean kufanya setting. Mara ya kwanza kumbuka tulifanya baking, then safari hii tunafanya setting kwa kutumia poda ambayo ni nyeupe kidogo zaidi yake. Nafanya setting sehemu zile zile ambazo nilifanya baking hivyo kama mnavyoona. Hakikisha uzidishi sana kwa sababu ni mweusi. So kama hivyo mnavyoona ninapaka paka sehemu ambazo ulifanya nini highlighting, paka sehemu ambazo ulifanya baking kwa mara ya kwanza, ndio hizo sehemu ambazo naenda kufanya setting. Yeah. Hivyo kama mnavyoona, hakikisha unapaka vizuri kabisa poda yako. Guys, subscribe please, subscribe ili channel yetu iendelee, video nyingi tuendelee kuziposti. Please subscribe, ni support kwa kusubscribe. Just bonyeza kuna Neno hapo chini ya hii hapa video ina jekundu, unaweza ukasubscribe. Ukisubscribe itatokea kama kengele hivi, unaweza ukaibofya. Ukiibofya ina maana utakuwa wa kwanza kupata notifications kila ninapokuwa nime upload videos. So baada ya hapo naongeza kama kucontour, nitatumia ile powder niliyotumia mara ya kwanza, hivyo muonekano unakuwa kama hivyo hapo. Tumia beauty blender kusawazisha kabisa uso wako. Then nitatumia hapa ni spray. Aya, nitatumia hapa highlighter, nitatumia brush hizo hapo mbili, na brush hii hapo kubwa na hii hapo ndogo ndogo nitatumia puani, hii hapa kubwa nitatumia sehemu nyingine za uso kama kwenye mashavu humu na mdomo. No, mdomoni nitatumia brush ndogo. Kwenye mashavu tu ndo nitatumia hapo brush kubwa hivyo. Aya, baada ya hapo nitatumia hii hapa brush ndogo kunini uso wake. So brush ndogo unatumia puani na mdomoni hapo unavyoona, unang'arisha vizuri kabisa hivyo. Haya, natumia wanja, natumia lip gloss, natumia hii hapo lipstick ni ya pinki, ni matte lipstick kutengeneza mwonekano mzuri kabisa mdomo wake. Hakikisha wanja wako unaupaka vizuri kabisa uonekane. Wanja unaotumia ni wa brown, usitumie wanja mweusi. Labda kama kuna aina fulani ya nini unataka kuachieve ya mwonekano hivyo. So baada ya kupaka wanja utapaka lipstick, then utamalizia na lip gloss. Hey guys, asante sana kwa kuangalia video zangu. Asante sana kama tayari umesubscribe. Kama hujasubscribe, please naomba usubscribe ili uendelee kuangalia video zetu nyingi nyingi zinazokuja. Hakikisha unaacha comment yako na like kama umependa tulichokifanya. Thanks for watching guys, till next time.